Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19.
Sura ya pili 19. Ndio.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha.
Watu wa Bukoba, watu wa Kagera, watu wa mjini, wa
Yes. Yes.
People of the city.
mjini kule, sasa niko Kagera.
Yes. Yes.
Now I'm in Kagera.
Hapo ilikuwa ni mji mwingine,
It was
Yes.
leo ni Kagera. Sema amen.
today it is
Yes.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Kagera. People of the city told
Yes.
watu wa Kagera wakamwambia Bulldozer Mwamposa.
Elisha. People of Kagera told Bulldozer Mwamposa,
Yes.
Najua mmeomba sana tuje hapa, na nimekuja kwa jina la Yesu Kristo.
I know you asked for me to come here, and I've come in the name of Jesus Christ.
Amen.
Soma.
Watu wa Kagera wakamwambia Bulldozer Mwamposa.
Soma tena hivyo hivyo.
Watu wa Kagera wakamwambia Bulldozer Mwamposa, angalia twakusihi, mahali hapa Bukoba ni pazuri.
Ndio. Angalia kwa kusi. Aha, sasa soma tu ilivyo Biblia. Soma.
Amen.
Haya.
Twakusihi, mahali pa mjini pazuri,
Tunakutii. Mahali pa mjini pazuri ukipaangalia.
kama Bwana wangu aonavyo.
Kama uonavyo, unajua watu wanasema ni pazuri mahali wakiona pana maji, wakiona pana umeme, panafikika, wanasema hapa ni pazuri.
People will say it is pleasing when there's water, when there's electricity, it is good.
Pengine panafikika, maji yapo, barabara zipo, lakini katika ulimwengu wa roho hapo nyumbani pameharibiwa.
Others, it is reachable. There's water, there's electricity. But in the spiritual realm, even that the home is destroyed.
Yes.
Bora ungekaa kwenye kibanda kuliko mahali ambapo pameharibiwa kiroho.
It is better that you stay in a small house than a place that is destroyed spiritually.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine baada ya kuombea ardhi kwenye mikoa fulani, anarudi kwa baba mwenye nyumba alikopanga.
Some, after we prayed for the land in a particular regions, they would go back to
Baba mwenye nyumba anambia, ndio umefanya nini sasa? Umeharibu mambo yetu.
the landlord will say, what have you done?
Ondoka. Ni bora wakufukuze, lakini maisha yako yamefunguliwa.
It is better they chase you out, but your life will be delivered.
Utaenda kustawi.
You will go and prosper.
Unaishi. Kuna maeneo mengine hujui nini kimefanyika, lakini Bwana amenituma.
There are other areas you don't know what has happened, but the Lord has sent me.
Iwe chochote kilifanyika kitaharibiwa vyovyote.
Whatever that is done, it will be destroyed, however.
Amen.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha nabii,
Of the city told Elisha,
Yes.
angalia mahali hapa tukusii,
Yes.
this place,
panaonekana pazuri,
Yes.
behold, is beautiful.
panaonekana panapendeza,
It looks like it is pleasant.
Yes.
lakini nini kinatokea?
But what happens?
Lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapovu.
Lakini maji hayafai na ardhi yake haizai mafanikio, inazaa mapoza,
Yes. Yes.
It is barren.
inazaa vitu vimekufa,
Yes.
Things are dying.
inaharibu mimba.
It destroys.
Ukisoma Biblia nyingine inasema ardhi yake inaharibu mimba.
Other Bible says, is carried, it does miscarriages.
Neno mimba maana yake hata ukiwa na maono mazuri, ukikaa hapo yanaharibika.
Miscarriages. When you have good vision, when you stay, it will be destroyed.
Ukiwa na mipango inavurugika.
When you have plans, it will be destroyed.
Ukiwa na jambo nalianzisha linakufa.
You start something and it dies.
Una watoto umezaa wanaharibika, waendi popote, hujui nini kiko nyuma yake.
You have children, they are destroyed, they cannot go anywhere. You don't know what is behind.
Bwana amenituma, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
The Lord has sent
Right now is our time to